Tatu, kaongelea habari ya wakulima wa pamba kwamba wanakatwa shilingi 300 kwa ajili ya viuatilifu. Nadhani hili anaweza akalisemea pamoja na swala la mbegu kwa ujumla wake. Nimpe mkuu wa mkoa alisemee hili.
Mwandoya tumemsikia Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mpina amezungumzia swala la pamba na swala la mbegu za mahindi. Nianze kwa kusema kwa mwaka huu serikali sikivu ya awamu ya sita ambayo inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan inakwenda kutoa ruzuku katika mbegu za mahindi. Naomba mpige makofi mengi sana. Na jambo hilo tumeshapokea waraka na tayari mtaanza kuandikishwa kwa kujisajili katika maeneo yenu, mtapata mbegu kwa gharama nafuu. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na rais wake, hili jambo limeshakaa vizuri na litakwenda vizuri, tutawasiliana na watu wa kilimo. Na jambo la pili, ndugu zangu, tunakubaliana kwamba sehemu yoyote yenye maendeleo changamoto hazikosekani. Hata majumbani kwetu hatujamaliza kero na changamoto. Serikali ndivyo inavyofanya kazi. Zao la pamba miaka kadhaa iliyopita lilidondoka kabisa. Baadaye serikali ikaanza kulifufua ikishirikiana na Wizara ya Kilimo, na nyinyi nyote ni mashahidi. Bei ya mwaka huu imekwenda mpaka 1600. Changamoto bado zipo ndogo ndogo, lakini serikali tukishirikiana na bodi ya pamba na rais wetu tunaendelea kuchukua hatua na kuangalia mapungufu yaliyopo na kuyafanyia marekebisho. Kwa hiyo niwatie moyo wakulima wa pamba, jambo hilo ambalo amelizungumza Mheshimiwa mbunge kaka yangu Mpina, tutakwenda kulifanyia kazi na ni imani yetu zao la pamba litakaa vizuri, kwa sababu unapoanza mabadiliko lazima changamoto zipo. Hata mtoto hawezi kutembea moja kwa moja, hilo naomba tukubaliane. Lakini ndugu zangu wana Mwandoya, kuna jambo tulilibaini katika zao la pamba. Kulikuwa na changamoto ambayo ipo, kulikuwa na baadhi ya wanasiasa, serikali inaleta ruzuku hapa, inaleta mbegu, inaleta mbolea. Kilichokuwa kinafanyika, walikuwa wanapewa baadhi ya wanasiasa mbegu ambao mpo nao kwenye maeneo yenu. Wao badala ya kwenda kugawa mbegu kwa wakulima, wanampa kila mwananchi ambaye hata ambaye sio mkulima. Akipewa mbegu zile anaenda kuziuza, na mkulima ambaye alipanga mfano kulima ekari 8 anajikuta anapata mbegu za ekari 2. Hawa watu tumepiga marufuku, na Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimetoa maelekezo ya serikali katika mkoa huu, ni marufuku kwa mwanasiasa yoyote kujihusisha na ugawaji wa pamba kwa wananchi. Wawaachie wataalamu wa kilimo waende wakawape wakulima mbegu hizo, na endapo tutabaini hilo, kama ni diwani anagawa au mwanasiasa yoyote, tutachukua hatua za kisheria, kwa sababu wapo wataalamu wa kilimo katika maeneo yetu. Na wananchi wa Mwandoya niwaambie, serikali ya awamu ya sita ni sikivu, na katika hili mimi mkuu wenu wa mkoa, mtoto wenu, nitalisimamia.
Mbunge, bado una hamu ya kusema? Haya, sema baba.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, mkuu wa mkoa pengine labda hakuzielewa hoja nilizozitoa. Anasema anapeleka ruzuku kwenye bei ya mahindi ya shilingi 9,000. La kwanza mimi ninachosema, ile bei ya shilingi 9,000 ni feki, ni biashara za watu.
Na hela anayosema inapelekwa ruzuku ni kodi za wananchi, haziwezi kupelekwa kwenye bei feki. Ndio maana mimi nikalileta kwako, bei hizi zifanyiwe tathmini. Tunapataje bei ya kilo moja ya mahindi shilingi 9,000? Tuanzie hapo na tukague, tujue uhalisia wa shilingi 9,000 ni nini, ndio tuende kwenye ruzuku. Uwezi ukatoa ruzuku ya kodi ya umma ya wananchi kwenda kulipa bei feki kwa ajili ya kuwezesha biashara za watu. Kwa hiyo cha kwanza tufanye tathmini, nini kinachotufikisha shilingi 9,000 kwa kilo moja ya mbegu ya mahindi. La pili, sisi hapa kuwasingizia wanasiasa ni kuwasingizia tu. Hakuna mwanasiasa anayegawa mbegu, hakuna mwanasiasa anayegawa viuatilifu. Na wananchi wangu wote wako hapa, waseme kama kuna diwani, kama kuna mbunge. Maanake hata maneno haya yanayotolewa mwanasiasa, mwanasiasa, kama vile kuwa mwanasiasa ni uharamu. Ni mwanasiasa gani ambaye waga anasimama kugawa mbegu? Mwanasiasa gani ambaye waga anasimama kugawa viuatilifu? Hakuna mwanasiasa ambaye anagawa viuatilifu. Lakini la tatu tunasema makato ya shilingi 300, tunakatwa shilingi 300, haziendi kununua mbegu, haziendi kununua viuatilifu. Tunachotaka tufanye ukaguzi leo wa fedha zilizokatwa mwaka 2021, 2022, 2023. Kama kweli zilienda fedha zote zilizokatwa zilienda kununua viuatilifu au ziliishia mifukoni mwa watu, ndiyo tunachotaka.